Hatari.
Ilikuwa hatari. Kwa hiyo wakapindisha sheria zao ili wamsajili bwana Henry.
Ndio. Mm.
Na wakati Henry yuko kwenye timu zao za vijana, siku cha kwanza ilikuwa kidogo ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwamba msimu wake wa kwanza na kikosi cha wakubwa alicheza taratibu.
Mm.
Taratibu akaanza kujipata.
Ndio.
Na katika wakati Henry anapandisha timu ya wakubwa, tukumbuke huku kwenye academy aliingia pia na vijana wenzie ambao walikuwa ni kina Nicolas Anelka, kina William Gallas.
Mm. Mm. Anelka.
Well, mimi huyu kijana namhitaji kwenye kikosi changu, timu ya taifa.
Mm. Timu ya taifa. Ndio.
Henry World Cup wakasema well no, hii bonge la performance.
Mm. Mm.
Sisi fedha ambayo tutahitaji kwa kijana hatutahitaji tena fedha ndogo.
Mm.
Kwa klabu inayomtaka huyu ije na fedha kubwa.
Mm.
Tukumbuke hapo Arsene Wenger ameshaondoka kwenye kikosi cha Monaco,
Monaco yuko Arsenal.
Ndio.
yuko Arsenal.
Ndio.
Sasa Henry kile kitu kikamkera.
Mm.
Akasema bwana kocha, mimi kwa nini yani unataka mimi nataka kuondoka au hutaki niondoke?
Mm. Alikuwa anataka kuondoka ende wapi?
Kwa hiyo anataka kuondoka Monaco, tayari jina lishakuwa kubwa, anataka kuondoka akatafute changamoto timu nyingine.
Hapo ipo kocha mwingine.
Yes, hapo yupo kocha ambaye anafahamika kwa jina la Jean Tigana.
Ndio.
Okay.
Yuko pale.
Ndio.
Sasa Henry anang'ang'ania kutoka, lakini kocha anamwambia bwana wewe muda wa kutoka wewe bado.
Ndio.
Mm.
Mimi nataka uendelee. Maana kwa hiyo Tigana alichofanya akaongeza thamani ya Henry ili vilabu visije.
Samani. Mm.
Lakini kwa bahati nzuri sana kwa Henry, Juve wakaja.
Mhm.
Juventus wakagonga hodi. Kwa Henry ikawa rahisi, akatoka zake tu Monaco akakimbilia Juventus.
Okay.
Thamani iliyotumika ni almost euro milioni 16.7 hivi. Kwa Henry akakimbilia zake Juventus.
Mhm. Mhm.
Kafika Juve, kwa bahati mbaya sana aliikuta Juve fulani yenye mastaa kina Zinedine Zidane, Zizou wako humo kipindi hicho, kina Paul
Mm. Ndo ako humu.
Mm.
Nedved wako humo kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Juve ile Henry akashindwa kupata nafasi kikosi cha kwanza. Na bahati mbaya kocha aliyemsajili Lippi alifukuzwa wiki mbili tu baada ya Henry kujiunga na Juventus.
Mm.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo timu ile sasa ikawa chini ya Carlo Ancelotti, the Don mwenyewe.
Mm.
Hasa Don Carlo yeye kwa bahati mbaya hakufurahia uwepo wa Henry Juventus.
Mm.
Okay.
Henry kumbuka muda huu ni winga, lakini Don Carlo akaanza kumtumia Henry kama fullback.
Mm.
Henry anakipiga kama fullback huko.
Mm. I see.
Kwa hiyo Henry sasa kila kitu kwa kijana wa miaka 21, alafu umemtoa kwenye nafasi yake asilia unamweka kwenye nafasi ambayo yeye haiwezi, unaona?
Hadi haiwezi.
Kwa hiyo Henry sasa kiwango kikaanza kuporomoka, kinaanza
Ndio.
Mm.
kushuka, unaona?
Mm.
Sasa dunia sasa ikaanza kumgeuka Henry. Bwana wewe ni nyota, kijana mdogo, ulitakiwa sasa hivi uwe mbali kwenye mchezo wa soka, inakuwaje unaweza kuporomoka?
Mm. Inakuwaje?
Kwa hiyo vile vitu vikaanza kumuumiza Henry, kiwango kikaanza kuporomoka kabisa. Maneno ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja tena pati nafasi basi. Kijana mdogo tena vitu vishaingia akilini vinamharibu kisaikolojia.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo Henry kiwango kikaanza kupotea. Kwa bahati nzuri siku hiyo amekaa nyumbani, Henry akakumbuka kwamba ana mtu ambaye anaweza kumuokoa.
Mm. Mm.
Akalikumbuka jina la kocha aliyempandisha kwenye academy, bwana Arsene
Mm.
We, simamia hapo hapo.
Wenger.
E bwana, tuna jambo letu zuri sana hapo.
Namthamini ile kampeni yetu hii hapa katika msimu wa 8.
Nasimama naye. Ndio.
Haikuwa rahisi katika kuwaweka watoto wa kike shuleni katika mikoa 20 ya Tanzania. Na hili limefanikiwa kutokana na michango yenu wa Tanzania, na mwaka huu tuna furaha ya kuungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama. Hii ikiwa inamaanisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu na vyoo vyenye usiri, maji safi na salama, vifaa salama vya kujistiri na utupaji salama wa vifaa vya hedhi vilivyotumika.
Ndio.
Hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia katika kampeni na mthamini wa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo vizuri. Sasa basi, unaweza kuchangia kupitia M-Pesa, lipa namba 59 99 90 0 ama Airtel Money 0787 63 31 13, jina East Africa Television. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha ama vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za East Africa zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mthamini
Nasimama naye.
Lakini wakati huo bwana, ndugu yangu, baada ya kupata ujumbe mzuri sana, tunasimama na mtoto wa kike mwanzo mwisho, wanatakiwa kunywa maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Ya Kilimanjaro.
Haya maji yanatoka Sheri Matunda Moshi kwenye game yako zaidi ya miaka 20, tuzo ndio usiseme zaidi ya tatu, yanapatikana kwenye jazo tofauti tofauti kuanzia lita 18 kushuka chini.
Nani kushuka chini, yes.
Yaani wewe kama una kongamano, una harusi, una ofisini, nyumbani kwako, kwenye gari, utakumpa mchepuko potelea pote, mpe maji ya Kilimanjaro.
Maji ya Kilimanjaro.
Si umeshanisoma bwana?
Na sasa hivi bwana Gosbet, kitu nilichogundua, ukiwa kwa mfano unaenda sasa kutafuta mpenzi mwenza, Mpe maji ya Kilimanjaro.
Yeyo. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Usimpe hela, usimpe chochote, mpe maji ya Kilimanjaro.
Mpe maji. Au akiwa anakuja hapo umeomba appointment mkutane naye, akute mezani kwako kuna maji ya kile.
Akute mezani kuna maji ya Kilimanjaro.
Unajua yanakuthaminisha, unajua.
Umemaliza, umemaliza.
Yanakuthaminisha.
Sasa hivi ghetto pale hakikisha una maji yako Kilimanjaro. Mtu akija akifungua friji akiona kwenye friji hata kikosa chakula, akiona maji ya Kilimanjaro, anajua
Anakuta pale. Hapa akifika wewe mpe yani.
Yeah.
wewe mtu. Huyu ndio mwenye.
Unajitambua na kujielewa.
Anajua wewe ni mtu.
Yaani hapo nakuwa kama umemtafuta Arsene Wenger tu na swali.
Ehe.
Kumbe stori zangu unazipenda eh?
Wewe.
Kwenda huko.
Ehe.
Sasa
Nenda wapi?
Akamkumbuka Arsene Wenger.
akamkumbuka Arsene Wenger.
Aha, akamvutia.
Akanyanyua simu bwana. Arsene Wenger, bwana sikiliza.
Mm.
Mimi mwanao Henry.
Mm. Mm.
Henry niambie.
Mhm.
Bwana, mimi niko hapa Juve lakini sielewi.
Mm. Ndio.
Nakaa benchi, nanyanyasika mno hapa bwana. Fanya kwa hiyo kama vipi?
Mhm. Mhm.
Wewe uko Arsenal mna mchongo nije? Wenger akamwambia sikiliza, kata simu na kuja huko huko Italia.
Mhm. Mm. Mm. Ibara kirahisi hivyo?
Yaani Wenger anakuambia usajili wa Henry hakutaka kumtuma mtu.
Eh. Mm. Mm.
Alisafiri yeye mwenyewe kutoka London, Uingereza mpaka Italy kwenda kumfata huyu mwamba mpaka jiji la Turin pale kwenda kumfata Henry.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Aha. Afike. Aha.
Alienda pale na cheki ambayo imeshasainiwa na viongozi wa Arsenal lakini haijawekwa kiasi cha fedha.
Mhm. Aha. Aha, kwa alikuwa na authority ya kuandika wanachotaka bwana, nyie andikeni mtaka shilingi ngapi.
Kwa alipofika Juventus akamwambia sikilizeni, nyie huyu Henry hamumtumii, ana miaka 22, mimi namuhitaji.
Aha.
Wenger akawawekea cheki mezani.
Aha.
Semeni shilingi ngapi?
Ndio.
Juve wakasema sikiliza, sisi huyu kijana hatujamtumia muda mrefu. Hasa wewe turudishie hela tuliyomnunulia kutoka Monaco, milioni 16 ile.
Mhm. Ile ya kumnunulia.
Wenger kaandika pale 16, akawapa cheki yake, akamwambia wewe twenzetu.
Aha. Ah, bana.
Kwa hiyo kijana anarudi London na mzee Wenger.
Aha.
Sasa yeye Henry
Safi.
Mhm.
akilini mwake alikuwa anawaza kwamba nikifika London pale Arsenal nina mwanangu ambaye tulicheza wote academy ya AS Monaco, bwana Nicolas Anelka.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Okay, yeah.
Unaona eh? Lakini sasa wakati mzee Wenger anakuja jiji la Turin, hakumwambia Henry kwamba huku mwanao ambaye unakuja kucheza ambaye wewe unataka kuja kucheza naye anaenda Madrid.
Mhm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo Henry anatoka Turin anafika London, ndo anapewa taarifa,
Ah, ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Kwamba chume inanyanyuka.
bwana mwanao jana kaondoka kaenda kukamilisha usajili Madrid.
Mhm. Ah,
Henry akasema da mwanangu mbona tena tunakimbiana eh.
tunatengana. Ndio.
Sasa kuondoka kwa Anelka pale Arsenal kukaifanya nafasi ya ushambuliaji ya Arsenal ibaki wazi, kwa sababu Anelka alikuwa kama mrithi wa Ian Wright, ambaye Ian Wright kwa klabu ya Arsenal ni sana legend, yani moja kati ya washambuliaji bora kabisa kwa kucheza pale Arsenal.
Mm. Ibaki wazi. Mm. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Arsenal walikuwa wanamuona Anelka kama mbadala sahihi wa Ian Wright.
Mm.
Lakini sasa Anelka kaondoka, kaingia Thierry Henry.
Mm.
Hasa wakati Henry anakuja Arsenal, klabu ya Juve ikakumbuka kwamba huyu Henry kule Monaco alicheza na mshikaji mmoja hivi anaitwa David Trezeguet.
Mm.
Kwa hiyo wao wakaenda kumchukua Trezeguet akamleta Juve, Henry akaenda Arsenal, Anelka akaenda Madrid.
Mm. Ndio.
Umeona linki ya vijana wa Monaco ilivyobadilishana, umeona walivyohama hapa.
Okay. Sawa sawa. Eh,
Mmoja katoka Monaco kaenda Juve, mmoja katoka Juve kaenda Arsenal, mmoja katoka Arsenal kaenda Madrid. Wote wa vijana wa AS Monaco.
Madrid. Du.
Sasa Henry kafika pale Arsenal, Arsene Wenger akamwambia sikiliza bwana mdogo, wewe umekuja hapa
Mm. Mm.
Ndio.
lakini mimi sasa sina mshambuliaji.
Mm.
Henry akamwambia, kwa hiyo unamaanisha nini kocha?
Mhm.
Akamwambia wewe si winga. Sasa mimi winga, mimi fundi naweza kapiga vyenga pembeni huko.
Mm. Mm.
Akamwambia sikiliza, achana na kucheza winga, sasa hivi unacheza katikati hapa.
Mm. Du.
Mshambuliaji.
Aha.
Unaona eh?
Mhm.
Henry akamwambia kocha nitaweza kweli?
Mm.
Akamwambia ndio kwanza na miaka 22. Uko chini ya Arsene Wenger. Mimi nitakubadilisha. Kuanzia sasa hivi wewe sio tena
Sawa sawa.
Mshambuliaji.
sio winga, wewe ni
Sio winga.
Winga, ndio mshambuliaji.
mshambuliaji.
Du.
Unaona eh?
Mhm.
Kwa hiyo Henry akaanza kutrain kama mshambuliaji. Maisha ya Henry miezi mitatu ya kwanza yakaweza kuthibitisha yale maneno ambayo Arsene Wenger alikuwa anarushiwa kwamba huyo mtoto umemleta kwa sababu unamjua lakini haujui mpira.
Mm. Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo watu wakarelate kiwango cha Henry Juve, wakarelate connection ya Wenger na Henry kwamba wametoka wote Monaco.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Wenger anambeba kijana wake.
Mm. Anambeba eh.
Henry kafika Arsenal miezi mitatu ya kwanza akicheza kama mshambuliaji, goli mbili tu.
Mm. Du.
Unaona?
Mhm.
Wenger kichwa kinamuuma, itakuwaje?
Mm.
Maneno ya watu wengi.
Mm.
Bwana huyo umembeba kijana hajui mpira. Kelele kama zote.
Mm.
Sasa Henry turnover ya career yake Ikawa kwenye mikono ya kocha wake Arsene Wenger.
Mm.
Wenger akamwambia kijana, sikiliza, umeona maneno ya nje?
Mm.
Sasa wewe ndio kuwafungisha mdomo wao.
Mm.
Unaona? Inabidi ubonde sana ili sasa wewe uendelee kucheza hapa na mimi nionekane sijakuleta hapa kwa sababu nakujua, nimekuleta hapa kwa sababu wewe una uwezo.
Mm.
Sasa kesho nitakuja tena hapa kuelewesha vitu viwili.
Ndio. Mhm.
Namna gani Henry kiwango chake kilikuwa na ni kwa kivipi Henry huyu ilifika kipindi walisema huyu mwamba hana bahati, kwa sababu miaka yote aliyocheza kwa kiwango cha juu kabisa hakuwahi kushinda Ballon d'Or.
Mhm. Mm. Mm.
Na miaka yote ambayo mwamba alikuwa anagombania Ballon d'Or mwaka 2006 yawezekana ungekuwa mwaka wenye gundu sana kwa Henry. Sasa yote haya utayapata kesho kwenye Drive Show.
Mm. Eh bwana.
Wakanda_Republic nilikuwepo, na kama hivi unaweza kunipata kwenye ukurasa wangu wa Instagram hivyo andika Samuel Rashid au Wakanda_Republic, lakini usisahau hashtag siku zote ni kubwa, Iringa's Finest.
Bana Wakanda, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini nikushukuru sana kwa hadithi nzuri ambayo kesho tutaendelea nayo, lakini nikupe siri moja, tunataka uchukue hii.
Nipe.
Mtu ni afya.
Uhakika.
Natakiwa ufanye kweli na usibaki nyuma.
Usibaki nyuma. Oh yes.
Na afya bora na afya ya mtu ni pamoja na usafi wa mazingira ndani na nje ya nyumba yako.
Okay.
Okay.
Au sio bwana? Kwa kila siku tunashuhudia umuhimu wa kudumisha usafi katika mazingira yetu, si tu kwa afya zetu binafsi, bali pia kwa ustawi wa jamii zetu.
Okay.
Hebu sikia, unadhifu unaanzia na mazingira yako ya ndani na nje nyumbani kwako, au sio?
Ndio. Ndio.
Pendezesha nyumba yako kwa kuzingatia usafi wa mazingira wa eneo lako. Lakini hii inaanzia nyumbani kwa kila mmoja, au sio?
Ndio.
Kwa Njenga, kwako Wakanda na kwangu mimi mwenyewe, au vipi?
Wakanda, yeah.
Safi.
Ndio.
Kudumisha usafi wa mazingira, kufanya usafi katika eneo lako unaloishi, au sio bwana? Kila mmoja wetu afanye kweli kwa kusafisha mazingira yetu tunayazunguka ili tusibaki nyuma.
Nyuma.
Mtu ni afya, fanya kweli, usibaki nyuma.
Usibaki nyuma.
Dondoza Michezo. Drive Show.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Kila siku tunatembea umbali mrefu kuhakikisha tunakata kiu yako na maji asilia. Kutoka kwenye kilele cha ubora cha mlima Kilimanjaro ndipo yanapopatikana maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku. Super Brand, chaguo la Afrika Mashariki.
The feeling of good music.
Under the influence, she wanna get freaky, freaky. Make your boyfriend no good.